Na ninahisi nguvu za Mungu tayari zimeshuka. Sema amen. Nasikia nguvu za Mungu tayari zimefanya nini? Zimeshuka. Mimi niliokoka nikiwa mlevi mwaka wa 2002 kwa Mashakaya. Mashakaya mnajua ni wapi? Maombolezi, nyinyi mnaitanga matanga. Niliokokea kwa matanga, kwa maombolezi yani. Nikiwa kalewa, nikiwa mlevi sana, nikiwa kijana mdogo wa miaka 22 ndio niliokoka. Sema amen.
Amen.
Na saa hii niko na 40 something. Sitakwambia hiyo 40 nini, lakini wewe si unaweza kujijazia.
Amen.
Niliokoka 2002, 2002. Na saa hii tuko 2021, si ndio? Na wakati niliokoka nilikuwa na 22. Fanya mahesabu haraka. Sasa uko hapo tu unang'ang'ana na hesabu. Na mshapata. Sasa niko na hiyo miaka, nimekaa karibu miaka 18 kwa wokovu. Ama ni zaidi? Kama 19, si ndio? Tunaenda 20. And let me tell you, kwa Mungu ni kuzuri. Mimi niliokoka nikiwa bure. Unasikiaga bure? Maana nikiwa na miaka 19, 18 nilikuwa jela. Pale remand Industrial.
Amen.
Nikatoka na 19. Mimi nimezaliwa Ungwaro. Mnajuanga, mnasikianga Ungwaro? Nilikuwa kijana mmoja wa Ungwaro. Na huko kijana akiwa umri fulani anaharibika sana. Mimi nilikuwa miongoni mwa wale vijana walikuwa wameharibika, wa kupiga watu ngeta, nini, mabangi, ha? Tabia baya. Wale tulikuwanga nao hizo enzi wengi wako kaburini. Mungu akanitoa kama kinga kwa moto, akaninyakua kwa moto nikichomeka, na akanitengeneza ili niwe mtumishi wake. Sema amen.
Amen.
Na sijawahi cheza na injili. Ni vizuri ukiokoka unaokoka ile ya Kimasai pi. Tejo amen. Hapa kuna Masai. Kuna Masai. Kama yeye ni Masai mkono juu. Tunawaita, sema wakuje.
Wakuje katika jina la Yesu.
Hapa kuna Mkikuyu wa kwetu. Wayangu kwa iguru nina wajabi. Pigieni makofi. Wakamba oye.
Oye!
Kamba oye.
Oye!
Ibindani oye. Amaidama. Mekie kitole
Mano ne mulilikane.
Masenge na maikulani
Nthaitha Ngai wĩva.
Mume wako wasoka masie.
Mano ne mulilikane.
Harusi yaku makasia.
Mano ne mulilikane.
Makati wa masengete.
Nthaitha Ngai wĩva.
Nyumba itu nĩ ndathime nama. Nyumba itu nĩ ndathime. Ciana citu nĩ ndathime. Ciana citu nĩ ndathime. Kanisa wakwa nĩ mũrathime. Kanisa wakwa nĩ mũrathime. Oh, makati wa masengete. Thaitha Ngai. Kitole, hebu fanyia mtu kitole. Nasema hii ni wakati watu watakuwekea kitole. Waluhya oye. Mundu kwa mundu. Wako hapa. Wako hapa. Ni nani Wakisii? Omonene abakwe. Omonene abakwe. Omonene abaseseni. Amen. Wajaluo. Ruoth opaki. Ruoth opaki. Nyasaye ogwedhi. Amen. Sema amen. Ni gani tumeacha? Wakale wako?
Yeah.
Wakale oye. Wako wapi? Chamu ye. Chamu ye. Amen. Na wale hawajaingia watajaa.
Amen.
Huku kutajaa kila makabila.
Yes.
Maana najua mtumishi wa Mungu si mkabila. Sema amen. Simseme wakuje. Semeni wakuje. Hata naona hapa hii kanisa lazima mtapanua. Lazima mtapanua. Mpende msipende, lazima mtapanua. From today lazima mpange vile mtapanua kule. Maana nasikia watu wanakuja. Nasikia mgurumo wa watu. Nasikia mgurumo wa watu. Nasikia.
Mgurumo wa watu. Nasikia mgurumo wa watu. Pia nasikia mgurumo wa magari, including your car. Nasikia mgurumo wa baraka. Nasikia mgurumo wa baraka. Tumetoka mbali ya ise. Nakwambia nimetoka Ungwaro, lakini tulihamia hapa Kiserian. Naishi na jamii yangu pale. Na mimi nimetoka mbali. Sema amen. Kama kuna mtu aliokolewa na Mungu ni mimi. Maana hata niliokoka Mob Justice wakiwa wamenishika mara tatu. Amen. Hebu imagine wangeua kijana mzuri kama mimi hivyo. Mhubiri wa nguvu kama mimi.
Amen.
Eh? Lakini Mungu alinihifadhi. Sema amen.
Amen.
By the way, watu wengi wale wanapitianga maisha kama hiyo nilikuwa napitia, wanakufianga kwa hiyo maisha. Si wengi wanatokeanga. Lakini mimi Mungu amenitokelezea nikiwa mtu wa nguvu. Sema amen. Si useme hata mimi nimetokea, hata wewe najua kuna mahali ulitolewa. Hata wewe si vile ulikuwa mzuri. Hata wewe ukianza kutuambia kule umetoka, umetoka mbali. Lakini Mungu ni mwema, tuko kwa Mungu. Sasa tutulie, atutengeneze, atufanye kile alikuwa anataka tuwe, ili tuweze kutumika. Sema amen. Ujumbe wangu siku ya leo ni ya kwamba kila mtu hapa afunguliwe ili aweze kufika hatima yake.
Amen.
Be loose so that you may reach to your destiny. Kama haujafunguliwa hauwezi fika kwa hatima yako. Na kila mmoja hapa ako na hatima yake. Amen. Na ni vizuri ukija kanisa unabeba Bible na unabeba mahali pa kuandika. Kweli ama si kweli? Maana hata ukienda shambani si unaendanga na jembe ama panga. Amen. Na kama hauna Bible, uza kuku, nunua Bible. Sawa? Yesu aliwaambia wale hawakuwa na maupanga, akawaambia muuze makabuti mnunue nini? Upanga. Nami nitakwambia uza kile uko nacho, nunua Bible. Amen. Hata kama uko na Bible ya simu, hakikisha uko na kitu inaitangwa hard copy. Hata mimi niko na Bible na niko na Bible kwa simu. Kweli ama si kweli? Amen. Ili uwe ukijifunza mambo ya hapa ulikuja, mambo ya kwa Mungu. Unajua hauwezi elewa Mungu haraka, lazima ukubali kufundishwa. Kweli ama si kweli? Na wewe ujifundi ili uwe mtu wa maana katika ufalme. Uwe wewe si wale watu wanasemanga kama wokovu ni wa fulani, wacha ikae. Wewe uwe ni wewe unavuta watu kwa wokovu. Hata kama hawaokoki wanasema siku ile nitaokoka nitakaa kama fulani.
Amen.
Nani anataka hiyo? Inua mkono juu. Lakini si watu wanasema kama wokovu ni kama wa huyu na venye anatukana nanga hii ya miguu nne. Kuna watu wanatukana nanga ya miguu nne. Alafu Sunday ni Bwana.
Asifiwe.
Amen.
Amen.
Hiyo utakuwa
Unajidanganya.
unajidanganya. Sasa funguliwa uenende destiny yako.
Amen.
Hii mwezi wa sita mimi nauitanga month to move to my next level.
Amen.
Mwezi wa kuenenda kiwango kingine.
Amen.
Mwezi jana ulikuwa mwezi wa grace. Namba 5 inasimamianga neema ya Mungu. Maana Daudi alienda akaokota mawe ngapi? Wakati alienda kupigana na Goliathi, aliokota mawe 5. Daudi alijua principles za mbinguni. Namba 5 inasimamianga neema ya nani? Na juu tulipokea neema last month. Sasa lazima hiyo neema itusaidie kuinuka viwango za juu. Sijui kama uko tayari kuinuka. Kama uko tayari, inua mkono juu, sema Mungu niko hapa.
Mungu niko hapa.
Sema kwa kabila yako, Deva, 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 mwea, mwea, Deva. Deva.
Haha Ngai, nipeleke level za juu. In the name of Jesus. Ili uende kiwango kingine ama uende destiny, katika destiny yako lazima uwe umefunguliwa. Sema amen.
Amen.
Especially from family foundation. Wengine kile kinatukuranga hata kama tumeokoka tunashindwa kuendelea ni kwa sababu ya misingi ya kifamilia. Na leo tunavunja misingi ya kifamilia. Uko tayari kwa jina la Yesu? Ile msingi na kuzuilia uendelee. Ile misingi inazuilia upate change ukiwa umeokoka. Maana ukisoma Bible katika kitabu cha Second Corinthians chapter 5 verse 17. Ipatikane mtu ananisomea haraka haraka kwa jina la Yesu. Leo nataka nikufunze kitu, alafu tukufungue uinuke level zako za juu kiroho na kimaisha. Second Corinthians chapter 5 17. Tusomewe na mtu haraka haraka. Hata wale mnatuangalia mkiwa kule nyumbani, fungua hiyo Bible yako ili tuweze kupelekana pamoja. Na Mungu atakunenea hata ukiwa pale nyumbani ama ukiwa jela ama ukiwa hospitalini, uponyaji wako unakuja mahali pale huko kwa jina la Yesu. Wewe si wa kufa mapema, wewe ni wa kuishi na kusimulia matendo ya Mungu. Tusomee my sister.
Wakorintho wa pili 5:17 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Mengine mapya.
Bwana abariki andiko.
Amen. Pigieni makofi my sister, anasoma vizuri. Ya kwamba hata imefika mtu akiwa ndani ya Kristo amefanyika kuwa kiumbe, ya kale yanafanya nini? Yamepita, mengine mapya yanaingia. Sema amen.
Amen.
Hapo ndipo Wakristo wengi hatujuani. Unapata mtu ameokoka miaka mingi lakini bado ni yule yule wa zamani. Kweli ama si kweli? Ambie jirani yako change. Mwambie lazima change. Lazima change. Lazima ya kale iondoke. Lazima mambo ya kale ikuachilie kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo ya kale ndio itakuzuilia kupokea kile unastahili kuwa unapokea ukiwa Mkristo. Kwa sababu ukiwa Mkristo wewe ndio una mwakilishi wa mbingu. Lakini kama kuna watu hawakilishi mbingu nowadays ni Wakristo. Wakristo hatu reflect mbingu. Ndio tunaongea kuhusu Mungu, lakini hata Mungu akitafutwa kwetu haonekani. Ni kwa sababu wewe uliokoka lakini haukuzingatia wokovu wako. Haukutaka kujua wokovu ni nini na haukutaka kubadilika. Inua mkono juu, sema Mungu nibadilishe. Mungu nibadilishe kwa jina la Yesu. Nibadilishe. Na hakuna mtu hajatoka mahali. Hata mimi nimetoka kwa misingi ya kwetu. Wewe umetoka kwa misingi ya Kiluhya. Wewe umetoka kwa misingi ya Ukambani. Wewe umetoka kwa misingi ya kule kule ulitoka. Lazima tutenganishwe na misingi ya kwetu, kwa sababu bado inatudai. Unajua, nilikuja kujua unaweza kuwa umeokoka lakini unafuatwa na mambo ya kule ulitoka. Imagine wana wa Israeli ndio wametoka Misri, lakini walikuwa wanafuatwa na Umisri. Na hiyo ndio ilifanya wengi hata wasifike Kanaani wakakufia jangwani. Leo nataka kila mmoja aambie Mungu, nitenganishe. Kile kinanivutanga nyuma, nitenganishe nacho. Nataka kuwa Mkristo kamili. Amen. Mimi sitaki kukufia jangwani. Nataka ni reflect mbingu. Nataka nisiwe mmoja wa kuzuilia watu wasije kwa Kristo. Nataka niwe mmoja wa kuvutia watu wanakimbia kwa Kristo.
Amen.
Inua mkono juu kama ni wewe, sema Mungu nisaidie. Sema kwa kabila yako, Ngai ndeithia. Ndethia Mwĩai, ndethia. Ndethia Mwĩai. Eh? Hiyo utaniandikia mahali. Nisaidie Mungu. Kwa sababu kama hauta change, maisha yako haita change. Utabakia Mkristo lakini ni jina. Hata mbinguni haujulikani.
Yes.
Paulo akasema, fanyia wokovu wako kazi kwa hofu na kutetemeka. Serve your salvation with fear and trembling. Unapata mtu ameokoka lakini zile tabia za zamani bado anazifanya.
Anazifanya.
Mungu atusaidie. Uongo ile ulikuwa unadanganya wakati haukuwa umeokoka, bado unadanganya.
Unadanganya.
Zile tabia mbaya ulikuwa unafanya kabla haujaokoka, bado hata ukiwa umeokoka unafanya tabia kwanza ndio zimezidi.
Mbaya.
Ni vile hauzifanyiangi mbele ya watu, unafanyia nyuma ya hema. Si Mungu atuhurumie. Kama ni kuokoka, tuokoke ile ya Kimasai ya kwetu kabisa, unaokoka kabisa. Mambo yale hauwezi fanya mchana, hauwezi kuyafanya usiku. Mambo yale hauwezi fanya watu wakiwa, hauwezi kuifanya hata ukiwa peke yako. Si Mungu atusaidie. Kama we ni kijana umeokoka, unasimamia utakatifu. Kama we ni mzee ameokoka ama mama, unasimamia utakatifu. Na Bible inasemanga ya kwamba macho ya Mungu inatembea hapa na hapa ikitafuta mtu mwenye haki ili aweze kumtendea mema. Si Mungu atusaidie. Maana tunaishi nyakati kanisa zimechukiwa juu ya watu wa kanisa. Si kanisa mbaya, lakini ni watu wale wako kanisani wabaya.
Wabaya.
Mimi nataka hii kanisa muwe mnavuta watu kupitia matendo yenu na tabia zenu nzuri.
Amen.
Matendo yenu yote yawe mema, yawe mfano kati ya ulimwengu, na nuru yenu iwaangazie, wamtukuze Bwana Mkombozi. Kama kuna watu wanakopanga na walipangi ni Wakristo. Msiseme nimekuja kuwaingilia. Daktari mzuri ni yule anakudunga sindano ile kali ili upone haraka. Na anakupatia dawa ile kali. Sema amen. Maana mimi ni mhubiri ambaye anahubiri baraka sana. Hata huyu anajua. Lakini kwanza mimi natakaga kutayarisha mahali baraka zitashuka. Maana naweza achilia baraka zije zikumalize. Tunaonaga kuna watu wakipata pesa badala waishi vizuri zinawaangamiza. Mimi huko kwetu kuna watu wameuzauza mashamba na anapata mamilioni ya pesa, lakini inamharakisha kaburi. Kwa sababu ya nini? Hakukuwa ametayarisha arena ya baraka kushuka. Amen. You are blessed. You are blessed.
Amen.
Hakukuwa ametayarisha arena. Mimi ninaomba mkibarikiwa, mbarikiwe na zile baraka hazifuatangi nyuma na huzuni. Amen. Uwe umebarikiwa na bado umemcha Mungu kabisa. Umemuogopa Mungu kabisa. Uwe umebarikiwa ukiwa mzee na hauna mipango ya katikati. Najua kuna watu wengine mipango ya katikati hawana kwa sababu hawana kitu. Lakini huyo mtu akipata kitu, mipango ya katikati na ya mwisho. Na alikuwa anaambia mke wake, siwezi kukuacha. Lakini nikisikia na kuacha, hata heri Mungu aniue. Kuna watu wanasemanga wanaweka mavaus ambayo inakujanga inawakula baadaye. Amen.
Amen.
Kama ni kuokoka tuokoke ile kabisa.
Kabisa. Maana hakuna mtu anaokokanga akitaka kumkosea Mungu, si ndio? Unajipatanga tu. Ni kwa sababu ya nini? Kuna mambo ya kwenyu inakufuata nyuma. Pengine watu wa kwenyu, wazazi wale walikuzaa na maguka wenu na mashosho, kuna tabia walikuwa nafanya, na hata kama hawako zinakuda. Especially watu wa zamani hawakuwa wanamjua Mungu wa kweli. Kila kabila ilikuwa na Mungu wao. Kweli ama si kweli? Na walikuwa wanatoa madhabihu kwa hao miungu, na hata wengine walikuwa wanatoa dhabihu ya damu, ya damu zao. Sicheze. Sasa hata tukiokoka tukiwa tumezaliwa kwa hiyo misingi, bado inataka tufanye tabia gani? Na pengine tulizaliwa kwa familia zilikuwa na mapoligami mingi, walikuwa naoa wake wengi na walikuwa naolewa na wanaume wengi. Sasa hata wewe ukiokoka, hiyo roho inafanya nini? Unafaa kujitenganisha na hizo maroho za kweli. Tuseme ziniachilie kwa jina la Yesu. Ziniachilie ili niweze kwenda mbele. Ziniachilie kwa jina la Yesu. Ziniachilie in the name of Jesus. Hata unapata umeokoka lakini hauwezi kuomba. Sasa zile watu wanaomba wanapenya kwa maombi, wewe haupe. Ni kwa sababu kwenyu hawakuwa najua kuomba Mungu. Siwe mmoja wao wa kuomba Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Na uhakikishe watu wenu wawe waombaji wa Mungu. Inua mkono juu, sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
In the name of Jesus. Wewe uone mwangaza ili watu wenyu waone mwangaza. Hebu soma nami Joshua chapter 5 verse 9. Nikuonyeshe pia wana wa Israeli walitoka nchi ya Misri ya utumwa. Wametoka Misri, lakini Umisri unawafuata nyuma. Hawakuweza kujitenganisha. Ndiposa wakiwa kule jangwani wakipata shida walikuwa nakumbuka wapi? Hata unaweza sikia mtu akisema, mimi wakati sikuwa nimeokoka nilikuwa napata pesa. Haujawahi sikia watu kama hao? Nilikuwa napata pesa. Nilikuwa sawa. Sikukuwa nararukiwa, lakini kutoka niokoke nimechapa. Ukisikia mtu kama huyo bado Umisri haujamwachilia. Na hata kama ulikuwa na maisha mazuri kabla haujaokoka, lazima ukiokoka kwanza utengenezwe. Sema amen. Utengenezwe na lazima ujaribiwe. Lakini furaha ni ya kwamba hautajaribiwa kuliko uweza wa. Mimi huanga nashukuru Mungu maana wakati wa kujaribiwa nilipita mtihani. Leo hii sasa chochote chaweza kutendeka kwa maisha yangu. Naweza pokea chochote kizuri kwa Mungu. Maana nilipojaribiwa nilishinda majaribu. Si hata wewe upokee neema ya kushinda majaribu. Naomba utenganishwe na usifikirie mambo ya kule ulitoka. Wewe kaa vizuri kwa Mungu na atakutengeneza. Atakutengeneza kwa jina la Yesu. Tusomee hiyo Joshua 5:9.
Joshua 5:9 inasema, Bwana akamwambia Joshua, siku hii ya leo nimeivingirisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu.
Amen.
Kwa hiyo jina la
Wachia tu hapo. Ya Misri haitawafuata tena. Na ujue walikuwa wamekaa miaka mingi jangwani. Wametoka Misri wanaelekea Kanani. Lakini walikaa miaka mingi jangwani kwa sababu bado Umisri ulikuwa unawafuata. Na ndiposa nimekuambia wakipata shida walikuwa hata wanatafuta kiongozi wa kuwarudisha wapi? Ambia neighbor, usikumbuke kule ulitoka.
Nikija kwa gari nilikuwa nakumbuka hata kuna kijana mwingine tumeongea na yeye akaniambia yeye ni Mkikuyu Mkristo, Mũgĩkũyũ Mukristiano. Hata wengine wanasema mimi ni Mluhya Mkristo, kwa hivyo mambo ya Uluhya sijaachana na mimi ni Mkamba Mkristo, mambo ya Ukamba sijaachana na. Na uliokoka kwa nini? Yesu akasema uwe moto ama uwe baridi. Tena nikakuja nikifikiria ni vizuri ufikirie kule utaenda kuliko kule ulitoka.
Amen.
Sema amen. Fikiria kule utamalizia kuliko kule ulia.
Ulianzia.
Naongea ama siongei? Naongea ama siongei? Maana unapata mtu ameokoka lakini hajajitenganisha na mambo ya kiulimwengu, kitamaduni. Sema ishindwe kwa jina la Yesu. Ishindwe.
Jina la Yesu.
Maana tulisoma pale Wakorintho wa pili 5:17, mtu yoyote akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe ya kale amefanya nini?
Kipya. Amepita.
Yamepita, tazama mengine mapya. Unajua ukiokoka na ukisimama vizuri, hata watu hawatakuwa najua we ni kabila gani, maana utakaa makabila zote.
Amen.
Kwa Wakikuyu una fit, kwa Wajaluo una fit, kwa kila kabila uko sawa, na hakuna mahali hauwezi karibishwa na ukule na ukunywe.
Sawa. Amen.
Na wakikuangalia wanaona huyu ni wetu,
Amen.
maana umekombolewa. Si Mungu atukomboe leo kwa jina la Yesu. Unapata wewe ni Mkristo, umekombolewa, hata ukabila hauna.
Amen.
Hauongeangi mambo ya kabila zingine yani kuongea ubaya wao, maana umekombolewa. Amen.
Amen.
Na unaweza bariki mtu yoyote hata kama si kabila yenu.
Amen.
Unaweza patia mtu kazi, mtu yoyote, na umtendee mema na hata afurahie.
Amen.
Asemange nilikutana na mtu ambaye si kabila yangu na alinibariki sana.
Amen.
Tuseme amen. Sema hiyo ni yangu kwa jina la Yesu. Hiyo ndio kukombolewa.
Amen.
To be delivered so that you may move to your destiny. Wengi hatutaweza kupokea baraka za Mungu maana ulipookoka haukubadilika. Lile kisirani tulikuwa nayo wakati hatukuwa tumeokoka bado tumeileta wapi? Kanisani. Ile kusengenya, ile kuchochea ghasia, tunafaa tubadilike kabisa. Wana wa Israeli ndio wametoka Misri, lakini bado wanafuatwa na Umisri, na watu wengi walikufa. Hao ni vijana wale hawakuwa wametahiri, hata wengine walizaliwa kule jangwani. Mungu akamwambia Joshua wafanye nini? Watayarishe, watayarishe. Alipowatayarisha, walipopona, hapo ndipo Mungu alimunenea akamwambia, kutoka leo nimeibingirisha aibu ya Misri, haitawafuata tena.
Tena.
Ni vizuri tutahiri ndani ya mioyo yetu. Sema amen.
Amen.
Yaani unakuwa wewe ni Mkristo kamili, hauwezi danganya. Kwanza hii simu, uko wapi? Niko hapa tu, niko karibu kufika, na haujatoka kwa nyumba. Hausikii hata niko kwa nyimbo ya gari. Sasa hizo ni nyimbo ya TV ya kwako. My God, si Mungu atusaidie. Tusiwe kama zile maharagwe haziivangi. Huwa kuna maharagwe na zile ndengu. Si kuna tudengu twingine hata ukikauma hata ndio kamekauka kabisa.
Kaibu.
Akaivi, tusikae kama hizo mandengu. Tukae kanisani na tuive.
Hii kanisa natangaza ni kanisa moja ya watu wale watakatifu sana katika mji huu. Watu wale wacha Mungu. Watu wale ni watu decent. Sema amen. Hata wasichana ni kuvaa vizuri na wamama. Sema amen. Hello. Si watu wasemange kama wokovu ni wa kanisa kama ile. Ni heri nikae nyumbani. Ujue Bible inasemanga mtu yoyote atakosesha wadogo wa hawa hafai kitu, ila awekwe kisiagi kwa shingo na atupwe kwa mahali. Si Mungu atusaidie leo. Na wacha nikuambie, ukikaa vizuri kwa Mungu hata baraka hautang'ang'ana nazo. Utakuwa unabarikiwa ovyo. Lakini watu hawakaangi vizuri. Kila saa ni kupiga shetani. Maana hajakuondokea, maana uko na tabia za kwake, uko na uongo wake, atakuondokeaje? Si mahali kuna uchafu ndipo unaweza pata inzi wengi. Hata mapepo inakaanga kwa mtu mchafu. Situkubali tuwe wasafi kwa jina la Yesu. Naye Roho wa Mungu anakaa kwa watu wasafi kama wewe na mimi. Amen. Hello somebody. Hello. Lazima tufunguliwe kwa jina la Yesu. Tukamtumikia nani? Mungu. Hata kama unauzia watu mboga, unawauzia na smile. Sema amen. Amen. Sio mtu anakuja na anachukua mboga yako, akiangalia angalia, unamuuliza kweli kweli unaangalia, enda kule kwingine. Wacha wajuange wewe ni mama mboga ambaye ameokoka. Na mwenye ana furaha ya wokovu. Unajua Mungu hawezi kukupatia furaha ya wokovu kama haujachange. Mungu hawezi kukupatia amani kama haujabadilika. Mungu hawezi ruhusu vitu mzuri zikupate kama haujabadilika. Sema amen. Vitu mzuri ni za wale wamebadilika. Baraka zile kamili ni za wale wamebadilika. Si Mungu atusaidie. Tusiwe Wakristo bandia. Hebu inua mkono juu, sema nimekataa kuwa Mkristo bandia. Nimekataa kwa jina la Yesu. Nimekataa kuwa pastor bandia. Nimekataa kuwa mwimbaji bandia. Nimekataa kuwa mtu wa kanisa bandia. My God. Tusiwe watu kama wa Isaiah 22 verse 13. Bible inasemanga hawa watu wananisongea tu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao imefarakana nami. Hebu tusomee my sister hiyo neno.
Isaiah
Isaiah 22:13.
Isaiah 22:13 inasema, na kumbe furaha na kuchekelea na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo na kula nyama na kunywa mvinyo, tule tunywe.
Umeenda sana, umeenda sana. Hebu ni
9:13 inasema, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu.
My God, kaa chini mami. Iko mbali na Mungu. Ndiposa kile kinaua wale hawajaokoka kinaua Wakristo. Wenye hawajaokoka wakikufa na corona, hata Wakristo wanakufa na. Inua mkono juu, sema nimekataa. Ninasema kile kinaua wengine hakitaniua. Kile kimekuwa kikiua watu kwa familia yetu, wanakufa mapema, tunawazika. Ninakivunja leo. Mungu niokoe na Uokoe familia yetu.
Na uokoe familia yetu.
Watu wetu wasikufe ovyo ovyo.
Watu wetu wasikufe ovyo.
Laana ile inatukula kwa boma yetu tunaifutilia mbali kwa damu ya Yesu.
Laana ile inatukula kwa boma yetu tunaifutilia mbali kwa damu ya Yesu.
Kile kinazuilia tutajirike tunakifutilia kwa damu ya Yesu.
Kile kinazuilia tutajirike tunakifutilia kwa damu ya Yesu.
Mimi nitatajirika, watu wetu watatajirika.
Mimi nitatajirika, Watu wetu watatajirika.
Kile kinazuilia watu wetu wamjue Mungu wa kweli tunakifutilia mbali kwa damu ya Yesu.
Kile kinazuilia watu wetu wamjue Mungu wa kweli tunakifutilia mbali kwa damu ya Yesu.
Na watu wetu wote wataokoka, watamtii Mungu, wataheshimika mbele ya Mungu
Na watu wetu wote wataokoka, watamtii Mungu, wataheshimika mbele ya Mungu Na watabarikiwa.
na watabarikiwa. Pigia Yesu makofi. Jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Hawa watu wananisongea tu kwa vinywa vyao, nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini hiyo kinywa tu ndio inatukana nani, inaita mtu maneno yote ya iliyo juu na iliyo chini. Si Mungu atusaidie.
Amen.
Na ile maneno yote itatoka kwa kinywa chako, wacha iwe ni maneno iko na mpangilio. Sema amen. Kutoka leo, kutoka leo kwa jina, hata usiwe mtu wa kuongea sana, pimanga kile unaongea.
Amen.
Kwa sababu hata maneno yote unaongeanga itapimwa. Sema amen. Hata maneno yetu acha iwe mzuri. Na ninaomba mjazwe siku ya leo na Roho Mtakatifu.
Amen.
Maana wewe na nguvu zako hautaweza. Na ninaomba leo Mungu aachilie neema ile itakuwezesha kusema la kwa mambo yote haifurahishi Mungu.
Amen.
According to Titus chapter 2 verse 11 and 12. Andika, utasomea mbele. In Jesus name. Unaweza kuwa umeokoka lakini umefu, na ukitaka kwenda hauwe, maana umefu. Ni kama Lazaro alikaa siku 4 kaburini na Yesu ndiye amemfufua, lakini alitoka akiwa amefungwa mikono na miguu na uso, haoni. Ilibidi Yesu aseme mfungueni ili ae. According to John 11:44. Tusomee hapo. Ndio amefufuka, lakini hawezi enda mahali, maana ametoka kaburini akiwa amefu. Kwanza alikuwa anaenda akirukaruka, haoni, na mikono amefungwa na miguu. Alikuwa anatembea hivi akitoka kaburini.
11.
44.
Biblia inasema akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni, mwacheni aende zake.
Amen. Thank you. Pigieni makofi. Na kuruka atafufuka. Kuna maroho ya kwetu imetufunga. My God. Hata wengine tulifanyiwa makafara tukiwa wadogo. Wengine tulikalishiwa mzee Kobe tukiwa wadogo. Na tukaambiwa tutapika na hatukuwa tumekula kitu. Hata tukiwa tumeokoka, ndiposa hatupenyi kwa wokovu. Maana kuna family altars. Kuna family foundations.
Amen.
Si Mungu atuvunjie ili twende.
Name of Jesus.
Si Mungu akuvunjie hizo zimekufunga ili uende.
Katika jina la Yesu.
Kama we ni mhubiri, nataka uwe mhubiri wa nguvu sana.
Amen.
Yes.
Kama we ni mwimbaji, uwe mwimbaji wa nguvu sana.
Amen.
Amen.
Kama we ni mwanabiashara, uwe mwanabiashara wa nguvu sana.
Amen.
Kama we ni nani, uwe mtu wa nguvu kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siendelei tena. Simama kwa miguu yako. Mimi napenda kuambia watu kweli. Niseme utabarikiwa na alafu ukae miaka mingi bila kubarikiwa. Usemange Pastor Kinuthia ni wa uongo. Heri mtu ambaye anakuonyesha ile njia utapitia, Ufikie baraka yako kuliko wakudanganya. Bwana asifiwe. Mimi najua ukikaa vizuri na Mungu, uwe mtu ambaye anamcha Mungu number one, muogope Mungu. The beginning of wisdom is the fear of God. Mche Mungu. Number two, heshimu mwili wako, ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Number three, muheshimu hawa watumishi mmewekewa hapa na muwaombee.
Amen.
Ili wawe wanapata usemi wa kusema kwa haya madhabahu.
Amen.
Madhabahu. Sema amen.
Amen.
Number 4, heshimu watu. Penda watu.
Amen.
Sema amen. Hata kama wengine hawakupendi, usilipishe mabaya na mabaya.
Amen.
Mabaya.
Amen.
Amen.
Tuko namba 6, usiwe mtu wa kuongea sana. Usiwe mtu wa mehemehe. Uwe unaongea kitu kile
Umepanga.
Amen.
Amen.
Na namba 7, usiwe mtu wa hasira.
Amen.
Maana hata Mswahili akisaidiwa na roho ya kwao alisema hasira ni nini?
Hasara.
Ni hasara. Na kuambia utaenda mbali kwa jina la Yesu.
Amen.
You will go far. Namba ngapi? 8. Kuwa mtu hata wa kutoa matoleo yako vizuri kwa kanisa. Sema amen.
Amen.
Fungu lako la 10 uwe una.
Unatoa.
Kwa nini hata pengine tu hatutoi hata matoleo zetu vizuri kwa kanisa? Maana hata
Tumefungwa.
Leo ufunguliwe. Maana kuna mapepo haitakangi utoe, maana inajua ukitoa utabarikiwa. Kama kuna kipindi watu wengi hujivuta ni kipindi cha kutoa. Naona tunaimba, tunasifu, tunarukaruka. Lakini wacha pastor aseme ni wakati wa matoleo. Naona watu wameanza kuinama. Si Mungu atusaidie tu.
Amen.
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 Maana kupitia kutoa ndio unapokea baraka. Si ufungulie upande wa matoleo kwa jina la Yesu.
Amen.
Fungu lako la 10 letanga. Na pastor uandike till ili hawa watu wakipata pesa kule nje. Unajua kuna mtu akipata fungu la 10 ndio unataka kutoa, unasema utaitoa Sunday, lakini ikifika Sunday umemaliza, imeingia kwa mashimo mengine. Sasa ukiwa na till, ukipata kitu unatupa wapi?
Hapo.
Shughulikia hiyo kitu ama iko. Amen.
Amen.
Na ukiona kuna kitu inahitajika kwa kanisa, unaambia pastor utanunua. Kama hapa kunahitaji carpet. Si ndio? Nani ataweka carpet mkono juu? Amen. Wapigie makofi. Amen. Mahali hapa pia kunahitajika maua. Ua moja hapa, ua ingine pale.
Amen. Amen.
Ili mtengeneze nyumba ya Mungu.
Ya Mungu.
Na mkitengeneza nyumba ya Mungu, naye Mungu atahakikisha amekutengeneza na ametengeneza nyumba yako.
Amen.
Sema amen. Hata hizi vioo ama mmeweka.
Amen.
Na kunahitajika nini? Dirisha ingine pande hii. Pale.
Amen.
Si ndio?
Amen.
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 Hiyo wazee mpangane. Na Mungu atawabariki. Sema amen.
Amen.
Na ninasema kila chochote utatoa kutoka leo itakufungulia milango.
Amen.
Na hautatoa kitu hapa iwe ya bure.
Yes.
Believe me or not, kile chochote utatoa kuanzia leo itakuwa baraka. Including zile umetoa leo. Mimi nataka hapa kuwe na mamilionea. Hebu mamilionea wainue mkono waseme niko hapa.
Niko hapa.
In Jesus name. Hebu inua tu mikono yako juu. Anza kujiombea kwa jina la Yesu. Ndiye Mungu akusamehe na akusaidie. Wewe ndio unajua yale umetenda mbele yake. Mwambie Jehova, nisamehe, nisafishe, niendelee kukubalika mbele zako katika jina la Yesu. Forgive me my God. Ng'oa kila pando au kupanda ndani yangu. Niweke huru, niwe Kristo kamili.
Nisaidie nikuogope, nikutii, nikupende kila siku, nikaweza kuishi kulingana na mapenzi yako katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna mwingine kama wewe, juu yako Baba wala chini yako, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. In the name of Jesus Christ, Son of the living God. Wewe ni Baba, zaidi yako hakuna mwingine kama wewe. Uinuliwe, upewe sifa kwa jina la Yesu. Tukiwa katika mudi ya maombi, ni nani hajaokoka? Wekeni mikono yenu kwa pale na hujaokoka, inua mkono juu. Nyinyi nyote mmeokoka? Mmeokoka? Wacha nione wale wameokoka, mkono juu. Kama umeokoka, inua mkono juu vizuri. Wale mnainua nusu ni kumaanisha nini? Si uweke juu vizuri. Anaona wote wameokoka. Jipigie makofi juu yako. Na kama kuna mtu ako na hitaji, kama kuna ugonjwa inakusumbua ama jambo lolote unataka Mungu akufanyie, kuja hapa mbele. Kuja tu hapa mbele. Hiyo wimbo uniwekee ya Baba ni wewe.